Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story,
Yep, dada wa stori zake mjini.
Alikiba pamoja na Mange Kimambi. Karima Story bwana ni moja kati ya wadada ambao wanafuatilia sana hii issue ya Mange Kimambi na Alikiba toka jana.
Kabisa.
Mizinguano yote, purupushani zote ambazo wanazifanya Alikiba pamoja na Mange Kimambi, Mange Kimambi kuonekana kulalamika sana kwamba Alikiba bwana anamnyima Duduayo huyu na nini na vitu kama vile.
Yeah, kabisa.
So toka jana Karima Story alikuwa akimwambia Alikiba mara kwa mara kwamba bwana Alikiba, mpatie dada wa taifa anachokitaka, acha kumzungusha, sio vizuri, mwonee huruma mwenzako bwana, anateseka.
Sawa. Muone huruma mwenzako. Sawa sawa.
Kwa hiyo jana Alikiba akamposti Mange Kimambi kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba umewanyosha, umenyosha vizuri sana na Karima Story bwana, baada ya kuona Alikiba kamposti Mange Kimambi, kama tunavyofahamu Alikiba si mtu wa shobo.
Sawa. Sawa. Hapendi shobo. Mtu fulani ambaye kikweli Alikiba hata watu wake walionao. Nahisi yani kwa sababu naona washikaji kwa mfano kama Mdimpoz alikuwa na washikaji hana rafiki.
Afi anasema hana rafiki, ana watu ambao wanafanya naye kazi.
Kwa hiyo kama hana rafiki yani ukiona upo naye Alikiba yani ni rafiki yake, kwa maana yake ni wale wana tu kama kuna kazi moja mbili tatu, okay poa, mnakuja mnafanya, lakini mnaishia hapo hapo, ushikaji unakuwa.
Usizanie wewe rafiki yake. Hivi kuna watu hivyo
Yeah, wapo hivyo yani, hataki ushikaji yani ule wa ndani nini kujuana nini. Unajua rafiki ni zaidi ya maelezo.
kujuana juana sana ndo kuharibiana CV.
Unaanza kuharibiana, ndio kwanza mtu anakuja kuchukua maneno na hamisha anapeleka hata kwa sehemu fulani kwa maadui zako.
Nikubali.
Kwa hiyo yeye hana rafiki. Zamani nilikuwa namuona na Mdimpo, sasa na Mdimpo simuoni yupo na Alikiba. Kwa hiyo ushikaji huenda
Kwa hiyo maana yake mpaka kuja kukupost maana yake amekukubali.
sana.
Unaona sasa Mange Kimambi bwana, jana baada ya kupostiwa na Alikiba, Karima Story amekuja hapa na kusema kwamba Alikiba, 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 nimekuita mara tatu, naomba umpe dada yangu Mange Kimambi anachokitaka. Hii sasa sio sapoti, ni mahaba. Naomba upange safari ya Marekani fasta, umfate dada yangu Mange Kimambi
Kwa hiyo apange safari ya dharura.
ya dharura.
Kwamba nenda sasa kwa Mange Kimambi nikamuone. Mawaifu zake na nanili wale mashemezi zake na Alikiba ambao ni ndugu kutoka Kenya, wakiona hivi wanaona Amina anaenda kuibiwa sasa tayari. Wataangalia na mchunge abiria, chunga mzigo wako. Aje akachukuliwa nani Alikiba akaenda kwa Mange Kimambi na akang'ania kule kule. Na kuna na wabongo unajua na dawa unaweza kufika kule akang'ania kule akalogwa kabisa. Mapenzi ni moto sana, ogopa sana.
Huyu hapa anajiita Maajabu ya Dunia, anasema kuna kabila linaitwa Ring.
Okay.
Niitwa Ring.
Leni. Okay.
Ring.
Ling tena.
Yani ring. Anasema linapatikana huko Cambodia, kwenye misitu ya Cambodia ile.
Okay.
Anasema katika kabila hili kuna utamaduni wa kina baba kuwajengea vijumba maalum wa binti zao pindi wakifikia umri wa kuolewa kwa ajili ya kukutana kimwili au kufanya mapenzi na wanaume mbalimbali mpaka binti atakapopata mwanaume anayemfaa.
Sasa pazuri. Mbona sisi wenyewe tuko huko Tanzania? Tuanze kuanza kabisa. Kwa sababu kama yani yeye haya sio kweli ndo kuna ukimwi. Tena nimekumbuka. Hapana. Kwa sababu kama mwanamke anakuwa anatengewa kasehemu kake, yeye anakuwa anaruhusu wanaume tofauti tofauti mpaka asema wewe unanifaa. So manake maambukizi yako nje nje.
Ukienda mlivu unapiga game kiasi kwamba hata ufie pale.
Kwamba hapa naweza nikachaguliwa. Kwa hiyo kesho kwa aise hapana, huko hapana. Cambodia shikamoni.
Anasema wanaamini kufanya hivyo ndio njia sahihi ya mwanamke kumpata mume bora na rijali. Ukitaka kujua maajabu mengine njooni kwangu jamani. Kwa hiyo huku manake haolewi na mwanaume pesa.
Kwa vizuri. Anaangalia mwanaume lijali, anajua kukea, kubembeleza.
Kukea, yani
Yaani mle ndani mle kulijali, mwanaume lijali manake wewe una kila kitu.
sio rijali kwenye issue ya sex.
Hapana, sio hapo tu. Kwa yani wewe ni mwanaume lijali, mwanaume ambaye yani wewe kila uko full package, unajua kumjali mke, kumkea mke wako, kumfanyia.
Kumbe rijali yake ni uwanja mpana. Sasa umekutana siku moja labda ndo umeingia mle ndani.
Yani mle ndani yeye anajua sasa atafanya kama kujilizaliza, labda anaweza hata najisikia tumbo linauma, yani ile apole mamangu, umefanyaje? Ile Unaonyesha kama unamjali. Yes, umekula nini mama?
Lakini tumbo linauma, vua nguo bana.
Bana mimi niwahi bana. Vitu kwa sababu huyu mwanaume kumbe hajali hata maumivu yangu. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa maana yake hapa anatafuta mwanaume anayejali na
Anajua mwenye utu, yani ana kweli, afu kwenye swala lile tena yuko vizuri. Na hapo kidogo mtaendana na Cambodia.
Lakini hivyo anasema nguvu za kiume ni pesa.
Bila pesa mingine panga si nini, silaha ni pesa, si yale mingine ni mzigo. Panga, shoka si nini, pesa si naongea. Kwa kila kitu asili ni pesa. Ukisimama hapo
kwa sasa hivi mkongo unaenda kuisha tena thamani.
Lakini pia wewe ukiwa na pesa, mke wako akakuona una madhaifu, anamtafuta mwenye mkongo. Ili aweze kuwa anamtimizia shida zake zingine, ila kwenye masuala ya matumizi pesa nini, anakuja kwako. Maisha ni kugawana majukumu kama wimbo wa Zuchu, kusaidiana siku hizi.
Sasa kwamba mwambie ajitahidi kula, la sivyo kurukaruka huko atadondosha chupi.
Hao ni timzali hao. Hao ni timzali. Kwa hiyo maana yake nguo ya ndani haikai vizuri. Kwa akiendelea kurukaruka atashangaa ipo chini.
Eti Mange Kimambi hawa anavaa shanga wakati wa kulala ili kutofautisha wanaume na
Kwamba kiuno hakipo. Hatari sana. Lakini yeye anakuambia wazungu ndo wanapenda milio. Wewe kama unamchukulia poa, lakini wazungu ndo wanapenda bode za hivyo kama za kina Mange Kimambi. Kwa hiyo msimuongee sana.
Sasa kwamba kwa mwili huo uking'atwa na mbu mara tatu lazima udedi. Kwa nini lakini yake kama Kimambi anakuonea ilivyo?
Si Timzali yes, anawachambaga Timzali. Kwa hiyo Timzali nenyewe wakipataga point ya kumuongelea wanamuongelea kiukweli ukweli. Unataka hamna kumhurumia. Ndio malipo wanalipizana kawaida tu.
Huyu hapa anasema kwamba kanavyocheza sasa kama nyoka inavua gamba.
Aise, watu na mambo. Wewe mtesha, wewe ushashuhudia mambo mengi sana. Hadi nyoka inavua gamba. Ushawahi kuona gamba la nyoka? Ushapita pita Yani hapa silo yani ushakutana nalo gamba la nyoka kama nyoka ameshajivua.
Yaruka kama wali.
Jipya yani ile amekuwa na ngozi mpya. Ile ndo hatari sana. Huyo sasa shashuhudia huyo.
Ukikutana nalo kwani unafanyaje?
Kama Mange Kimambi anavyocheza hivyo.
Wewe uniambie ukikutana na ile gamba unaweza kufa eti?
Hamna, unachukua dawa, unachukua, inatumika kama dawa ile.
Dawa kutibu nini?
Mambo mengi sana, lakini sasa nataka kuongea kwenye ukiwa hewani. Utanifuata private.
Wewe unaonekana mganga.
Hapana, si unajua sisi tumekuwa na wazee. Yaani mzee akwambia, unatembea na mzee akwambia, unaona hii nyoka imena, hii dawa, hili gamba la nyoka. Huyu anakwambia hii ni aina fulani ya nyoka. Hii dawa yake ukitumia hili ukalichoma likawa jeusi, unakuwa unatumia kwenye hivi na hivi. Unajua sisi tunatembea na sisi okay. Sasa utalipata wapi? Sisi siku hizi tunaishi mjini.
Baadaye comment yako hapo chini sita pita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.